Shukuruni Bwana. Basi kabla ya kusoma matangazo, naomba nimwite mwenyekiti wa kamati ya mavuno, ana neno fupi la kutueleza. Akimaliza nitaendelea na matangazo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, kanisa la Kisinodi. Wapendwa katika Kristo, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa kuwaalika nyote. Leo tutakuwa na fete hapa nyuma ya kanisa baada ya misa takatifu hii na zitakazofuata. Fete maana yake kusanyiko la pamoja kushiriki katika safari yetu ya mavuno. Huko nyuma kutakuwa na huduma mbalimbali. Kutakuwa na huduma za upimaji wa afya bure. Tunao Consolata Sisters Dispensary watakaofanya shughuli ya upimaji bure. Unaweza kucheki afya yako, pressure, uzito na kadhalika. Tutakuwa na vyakula mbalimbali kuanzia chai hata vyakula vya mchana vitakuwa vinapatikana hapo. Tunawaomba sana mje mshiriki nasi. Lakini pia kutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya bahati nasibu. Wapendwa katika Kristo, mnafahamu kwamba tuko kwenye safari ya mavuno kijimbo na kiparokia pia. Kwa hiyo kila utakachonunua leo hapo nyuma utakuwa umeshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuchangia kwenye mavuno yetu. Tunawaomba sana mshiriki nasi, na kwa upekee kwa sababu pia leo tunazindua jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo za Kikristo, tunataka kukaa pamoja kama familia moja. Kwa hiyo tunawaomba mshiriki nasi. Lakini pia leo ni tarehe 1 ya Oktoba, maana yake tunaanza pia mwezi wa Rozari Takatifu, na tumepanga kwamba baada ya shughuli hizi za fete itakapofika saa 8 mchana, wote kwa pamoja tutakusanyika kwenye groto la Mama Bikira Maria kwa ajili ya kusali rozari, kuanza safari ya rozari ya mwezi huu wa Oktoba. Ndugu zangu, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa kwa ajili ya kanisa. Tunawaomba muendelee kushiriki nasi. Hivyo nawaomba nyote kwa umoja wenu. Naamini kila mtu ana kitu cha kupata hapo nyuma. Msiache kushiriki nasi baada ya misa hii, karibuni sana. Na nitaomba kwa upekee kwaya mtusaidie kuwaongoza watu kwa kuimba kwenda huko nyuma kwa ajili ya kushiriki wote fete. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Tusikilize matangazo.